Watu mtumishi, ninaangalia kama huyu ni mtumishi wa kweli, kama ni nabii wa kweli. Nabii wa kwenye Biblia kazi yake sio kukufunulia wewe ndoa yako imekaaje mama. Kazi yake sio kukufunulia eti ya kwamba biashara yako inaendeleaje. Mungu yote anayajua, anaweza kayafunua, lakini kwa mtu kuitwa nabii ni mtu anayetumwa kwako mama, kwa ajili wewe kubadilika, kuacha dhambi. Ndio maana unakuta vikina dada vinakuja na vimataiti ibadani, kimekuja kimepiga taiti, kinakuja ibadani, kinakuja kwenye madhabahu, nabii kinalia, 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 makalio yote yako huko yanatikisika, alafu kinataka eti ya kwamba nabii akitabirie. Nabii hata kwa akili yako tu, hicho ni cha kwanza. Wewe kabla hata hujapokea unabii, hacha dhambi, kwa sababu unabii ambao unapaswa utoke mdomoni wako wewe nabii, unapaswa kwanza yeye aache dhambi hiyo hiyo dhambi, huo uchafu ambao umekuja nao ndani ya hekalu la Bwana auache kwanza. Hawezi kuja mbele ya Bwana. Unajua watu wamemzoea Bwana, watu wanakuja mbele za Bwana na uchafu, alafu wanatarajia kwamba Bwana atawapa mema. Na Biblia ikasema kwamba watu wangu watakapojinyenyekeza na kuacha dhambi zao, nitaponya nchi yao, nitaiponya nchi yao. Wakitubu, wakiungama, wakiomba rehema, nitaiponya nchi yao. Nchi. Biblia ikasema pia kwamba maana hao watairisi nchi, watairisi nchi, watakatifu wa Mungu watairisi nchi. Yaani haitarisiwa na watu ambao wamelewa, haitarisiwa na watu wajinga ambao wamependa mambo ya ulimwengu kuliko mambo ya mbinguni, kwa kuwa yote yule ambaye anapenda mambo ya ulimwengu kuliko mambo ya mbinguni, huyo ni mjinga mbele za Mungu. Ndio maana Paulo akatuambia kwamba mambo ya rohoni ni upumbavu kwa mtu wa mwilini. Haleluya. Haleluya. Ni upumbavu kwa mtu wa mwilini. Pia Paulo anatuambia kwamba nilipokuja kwenu sikukuja na maneno mengi sana ya hekima wala maarifa mengi sana, bali nilijifanya kama sijui kitu. Nilijifanya nimemjua Kristo tu aliyesulubiwa pale msalabani. Na mimi nakwambia leo, ishi maisha kama mtu asiyejua kitu. Ishi maisha kama mtu anayemjua Kristo tu, na utaona matunda yake kwenye maisha yako.